Mambo vipi Tanzania? Leo ni siku ambayo naweza nikasema watu wengi sana wamekuwa na furaha, vile vile kuna wengine wamekuwa na machungu, lakini all is all, watu tunaendelea kuishi. So nikimzungumzia kidogo upande wa Harmonize, nimeona baada tu ya yeye kuweza kutoka kwenye record label wcb ameweza kuanzisha beef lingine jipya. Hii inazungumzia tayari tulishaona Harmonize na DiamondPlatnumz ni kama watu ambao sasa hivi hawaongei, ama naweza nikasema vile vile Harmonize ndo amekuwa chui wa DiamondPlatnumz. Diamond amekuwa simba, Harmonize amekuwa chui. Na hii yote ni kwa sababu ya yeye Harmonize kuweza kuondoka kwenye record label hiyo ya WCB. Hapo awali najua watu wengi zaidi walishawahi kusikia kwamba Harmonize hakuweza kudhihirishia mapenzi ya DiamondPlatnumz na mwanamuziki na mtangazaji kutoka huko Kenya, namzungumzia tanashaDonna. TanashaDonna ni mwanadada ambaye sasa hivi yuko kwenye mahusiano na DiamondPlatnumz, na vile vile wawili hawa wana expect kupata mtoto hivi karibuni. Tukumbuke siku ya jana, siku ya tarehe 11 mwezi wa 9 2019, zilishuka skendo kwamba mwanadada huyu tayari aliweza kujifungua, lakini tayari hizi skendo yeye aliweza kuzikanusha kwa kutuelezea kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye bado hajajifungua. So getting back to the matter, nikimzungumzia Harmonize, alionekana tangia awali ni mtu ambaye hakusupport mapenzi ya tanashaDonna na bosi wake ama msanii kutoka hapa Tanzania DiamondPlatnumz. So hili lilikuwa wazi kwa sababu Harmonize tayari alishawahi kufahamu kwamba tanashaDonna alishawahi kuwa na mahusiano na mwanamuziki mkubwa kutoka Kenya, namzungumzia Wizkid. Lakini tuliona yeye tanashaDonna kupitia interviews mbalimbali ambazo aliulizwa kuhusiana na mahusiano yake yeye na Wizkid, alisema ni mahusiano ya kirafiki tu. So hii ndio inasemekana ndio sababu kubwa ambayo Harmonize hakuweza kumthaminisha ama kumthibitisha yeye tanashaDonna kama kuwa mpenzi wa bosi wake, namzungumzia Naseeb Abdul DiamondPlatnumz. So tukaona wawili hawa wakawa wanaendelea, lakini hawakuweza kuwa na ukaribu mkubwa sana kama vile alivyokuwa anaonekana Harmonize na ukaribu wake na Zari, Harmonize ukaribu wake na Wema Sepetu. Hao wote ni watu ambao tayari DiamondPlatnumz alishawahi kuwa na mahusiano naye, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa tanashaDonna na Harmonize baada ya kuwa mtu na shemeji yake. Tumeona ni watu ambao kama walikuwa hawapendani hivi, na tuliona kwenye matukio mbalimbali ambayo tanashaDonna alikuwa akiandaa, tuliona Harmonize hakuweza kwenda, na inasemekana kwenye ile baby shower ambayo tanashaDonna alifanya na DiamondPlatnumz baada ya WCB kumuondoa ama kuondoka kwa Harmonize kwenye record label ya WCB, ilionekana kwamba bado Harmonize aliweza kwenda, lakini aliamua kutokwenda kwa sababu tayari yeye na Tanasha ni kama watu wawili ambao hawapatani. So kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa vinaendelea baina ya tanashaDonna na Harmonize ambavyo watu wengi hasa tunakuwa vitambui, lakini ambacho wengi na watu wengi zaidi wanahisi kwamba sababu kuu ni kwamba tanashaDonna anaonekana ni mwanamke ambaye bado hakuwa mwanamke mzuri kuweza kuwa na DiamondPlatnumz, na hii iko wazi kwa sababu tayari inaonekana jinsi gani Harmonize hakuweza kuwa kumthaminisha vizuri sana tanashaDonna kulinganisha na wasichana wengine ambao tayari DiamondPlatnumz alishawahi kuwa nao kimahusiano, hususan kama mwanamke wake wa zamani, namzungumzia zariTheBossLady. Vile vile tumeona wiki hii iliyopita Harmonize aliweza kufunga ndoa na mwanadada yake Sarah TZ, na hatimaye tumeona watu hao waliweza kulikamilisha hili swala vizuri, lakini hili swala pia lilienda kisiri pia. Hii yote inasemekana pia sababu kuu ambaye haikuwezekana kuonekana wasanii kutoka record label wcb ilikuwa ni tanashaDonna, kwa sababu wawili hawa tayari ni watu ambao hawapatani. Ndio maana vile vile hii imekuwa ndo sababu kubwa zaidi ya tanashaDonna kuto kuweza kumruhusu au kuweza kukubaliana na mpenzi wake, namzungumzia Naseeb Abdul, kuweza kuhudhuria kwenye harusi hiyo ya Harmonize pamoja na Sarah. So hichi ndio kitu ambacho kinakuwa kinaelekea. Wawili hawa wanawezekana wakawa na beef labda la kimuziki, wakawa na beef labda kutokana na background historical zao za zamani, lakini watu wengi zaidi hawajapata kufahamu, na inawezekana kabisa Harmonize na tanashaDonna kutoweza kuja kufanya hata collaboration kwa miaka ijayo, kwa sababu tayari ni watu ambao wanakipiga mizi fulani ama ni watu ambao tayari wanaonekana kutokupatana. Na vile vile tuliona Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kama alimdiss tanashaDonna kwa kumdondoshia comment baada yeye tu kufunga ndoa. Ni kama alimdiss kwamba yeye ni mwanamke ambaye ataweza tu kuzaa na Diamond kama wanawake wengine, lakini hataweza kufunga ndoa na DiamondPlatnumz. Kweli tumeona DiamondPlatnumz alishawahi kuwa na mahusiano kama matatu au manne nyuma, lakini wote hao ambao aliweza kuwa nao hakuweza kuahidi ndoa. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize aliandika kitu ambacho kiliashiria kwamba yeye pia tanashaDonna hataweza kuolewa kwa sababu tayari ni kama mtu ambaye alikuja kuzibia nafasi ya mwanamke mzuri ambaye DiamondPlatnumz aliweza kuwa naye, namzungumzia zariTheBossLady. So kiupande mwingine anaonekana Harmonize yeye ni mwanaume ambaye alikuwa karibu sana na DiamondPlatnumz, lakini mwanaume ambaye pia alimpenda zaidi zariTheBossLady kama shemeji yake na sio tanashaDonna. Na hii yote kwa sababu ya full support aliyokuwa anaitoa au kuionyesha kwa zariTheBossLady kipindi kingi sana ambavyo Zari alikuwa na Diamond Platnumz. Mfano mzuri tunao pale Tanasha Donna alipokuwa akijiandaa kutoa ngoma yake, tuliona support kubwa ilitoka kwenye record label WCB, watu wengi walipost kina Mbosso, kina Lavalava, lakini tuliona kwa upande wa Harmonize alikuwepo na record label WCB, lakini yeye hakuweza kupost chochote kuhusiana na ngoma yake hiyo ambayo alikuwa anaitoa shemeji yake. Tuliona alivyopost kuhusiana na nyimbo yake ya radio ambayo ilikuwa ngoma yake ya kwanza, Harmonize hakuweza kushiriki kivyovyote katika kumsupport mwanadada huyu, lakini vile vile alipokuja kutoa ngoma yake ya pili ya Na Easy, Harmonize pia hakuonekana kuweza kuipost ama kuifanya ngoma hiyo iweze kuwa ngoma kubwa zaidi kwa support yake tu yote, labda kupost ama kuongelea chochote kuhusiana na ngoma hii. So hii inaonekana kabisa jinsi gani anavyokuwa ni mtu ambaye hana support kubwa sana kwa shemeji yake huyu, namzungumzia Tanasha Donna. Lakini hapo awali tukumbuke Zari alivyokuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, tuliona kuna siku Zari aliweza kufiwa na mama yake mzazi, na baada ya kufiwa siku chache tu alionekana kuwa sehemu mbalimbali za starehe na Diamond Platnumz. So watu wengi sana walimvamia zariTheBossLady kwa kumsema kwamba ni mwanamke ambaye labda alimtoa kafara mama yake na mengine mengi yakaongelewa, lakini tukaona Harmonize kama shemeji aliweza kusimama na kuweza kumtetea vizuri zariTheBossLady na kusema kwamba haya ni maisha ya kawaida. So tumeona jinsi gani yeye kama shemeji aliweza kustand kwa ajili ya Zari na kuweza kumtetea, na hii imekuwa tofauti zaidi. Tumeona kwa upande huu wa Tanasha Donna watu wengi wamekuwa wakimsema, wengine wakimsema ni mwanamke ambaye ni malaya, wengine wamemsema ni mhuni, lakini hatujaona kwa upande wowote kwamba Harmonize aliweza kusimama kwa kumtetea shemeji yake ama tu kutokana na urafiki ambaye yeye yuko nao na Diamond Platnumz. So hii ndio inaonyesha kabisa, hii ni wazi kwamba hawa wawili ni watu ambao wana background story ambao wao wawili wanaijua, na hii ndio inasababisha watu wasiweze kuwa na ushikaji ule kama ambao tuliona Zari aliweza kuwa nao na Harmonize. Kikubwa zaidi ambacho kimeshangaza wengi zaidi ni kwamba tunatambua Harmonize yeye alikuwa na mkataba wa miaka 15 ndani ya record label WCB, lakini baada tu ya Tanasha Donna kuwa karibu na Diamond Platnumz, inasemekana kwa sababu tayari Harmonize alikuwa na siri nyingi sana za Tanasha Donna kuhusiana na mahusiano yake ya nyuma ama vitu ambavyo tayari alivifanya ambavyo pengine Diamond Platnumz angeweza kuvifahamu ingekuwa ni issue nyingine. So hii ndio sababu ambayo pia inasemekana Tanasha Donna, kwa sababu tayari kashamkamata Diamond Platnumz, aliweza kusababisha Harmonize aondoke ndani ya record label hiyo ya WCB. Inasemekana kuna vitu vingi ambavyo tayari Tanasha Donna alivitengeneza kimazingira ili Harmonize aweze kuondoka ndani ya record label hiyo ya WCB, na tuliona baadaye Harmonize yeye mwenyewe akaja kusalimu amri na kuomba kuondoka ndani ya record label hiyo ya WCB. So kwa mujibu wa watu wengi sana ama kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe, inasemekana yeye ndo alitaka kuondoka ndani ya record label ya WCB, lakini kiundani zaidi ni kwamba record label ya WCB Harmonize alikuwa anaitamani sana, alikuwa anatamani zaidi kuendelea kuwa kwenye record label hiyo, lakini kwa sababu ya maneno ambayo Tanasha tayari aliweza kuchonganisha watu hawa wawili, namzungumzia Diamond Platnumz na Harmonize, ndio ikawa sababu kubwa ya kuona kwamba watu hawa tayari wameweza kuvunja uhusiano wao, na tumeona kabisa Harmonize akataka kabisa na kuondoka kwenye record label hiyo ya WCB. Na mpaka sasa hivi inasemekana mkataba ambao Harmonize ama barua ambayo Harmonize aliandika kutoka kwenye record label hiyo ya WCB bado haijaweza kujibiwa, na hiyo yote kwa sababu Tanasha anataka Harmonize aweze kulipishwa kiasi kingi zaidi. So ndio maana tumeona vile vile hata Sarah ambaye ndo mke wake wa Harmonize amekuwa amepunguza urafiki na Tanasha Donna baada tu ya Harmonize kutangaza kutoka kwenye record label ya WCB. So hii kwa sababu wote wameshafahamu kwamba katika mchongo wote mzima wa kuondoka kwenye record label hiyo WCB ni kiasi kikubwa sana ambapo Tanasha Donna amekuwa akionekana kushiriki, na hii yote kwa sababu tayari Harmonize amekuwa na siri nyingi zaidi zinazomhusisha Tanasha Donna, ambapo Diamond Platnumz akifahamu inaweza ikawa ni kitu kingine, watu hao wakaja kuachana na mambo mengine ambayo sio mazuri yanaweza kutokea baina yake yeye na Diamond Platnumz. So huenda bifu hili ambalo limeendelea baina ya Tanasha Donna na Harmonize linaweza likawa bifu kubwa zaidi baina ya Kenya na kuzungumza na Tanzania kwa upande wa mziki, lakini vile vile linaweza ika result kuwa bifu kubwa zaidi kwa Diamond Platnumz na Harmonize. Na hiyo tunatambua Harmonize yeye alikuwa mtu wa karibu sana Diamond Platnumz, alikuwa ni bosi wake Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi vile vile tukumbuke kwamba Tanasha Donna ana nafasi kubwa zaidi kwenye moyo wa Diamond Platnumz. So Tanasha ana hivyo hivyo ana nafasi kubwa zaidi ya kumfanya Diamond Platnumz aweze kumchukia Harmonize, na hii tumeona ndio maana Diamond Platnumz amekuwa hashiriki kwa chochote, amekuwa anajibu ovyo kuhusiana na maswali mbalimbali ambayo akiwa anaulizwa kuhusiana na Harmonize kuondoka WCB. So hiyo yote inaonekana mwanamke ndo amesababisha haya yote, lakini cha msingi zaidi inatakiwa ni kazi kubwa. Cha msingi zaidi inatakiwa wanamuziki hawa waweze kukaa chini na kurekebishana katika haya mambo ambayo wao wamekuwa wakiyafanya. So Tanasha Donna yeye tunaona ameendelea na kazi yake ya kimuziki, lakini vile vile sasa hivi tunatambua yuko kwenye hali ya kuelekea kuweza kujifungua. So ndo mambo kama haya yamekuwa yakiendelea. So tunatamani zaidi kujua.
Watu wawili hawa, nazungumza Harmonize na TanashaDonna, wanaweza baadaye wakaja kukaa chini na kurekebisha makosa yao ambayo tayari labda baina yao walikuwa wameyafanya hapo zamani, ndio inasababisha wawili hao wasiweze kupatana mpaka sasa hivi. So tunatamani kuona wawili hao wakipatana, kwa sababu tunaamini wawili hao wakipatana ndio inakuwa nguzo kubwa zaidi ya kuweza kuona hata DiamondPlatnumz na Harmonize wakiweza kupatana, kwa sababu huyu ndio mtu ambaye tayari aliuvunja urafiki wa watu hao wawili, namzungumzia boss na mfanyakazi wake. So ndio huyu ambaye anatakiwa vile vile kuunganisha urafiki huo. So cha msingi zaidi, ili uweze kuendelea, tutakupa update zote sisi hapa hapa kupitia Planta Media. Cha msingi usisahau ku like na comment katika YouTube channel yetu, lakini vile vile usisahau kuweza kusubscribe YouTube channel yetu na kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii @plantamedia kupitia Facebook pamoja na Instagram.